Anza kusoma soma hizo vitu ziko kwa list haraka, unachelewa kuenda shule.
Ni sawa mama. Aya, number 1 wameandika 2 tomatoes.
Ehe, next.
The next one is 1 onion.
Hiyo Orion wekako hapo X. Hatunanga Orion kwa hii nyumba yetu.
Ai mama. Ati Orion. Si Orion, ni onion, kitunguu. Kitunguu mama.
Wewe soma vitu kwa Kiswahili. Wacha kuniendea hapa kwa English. Utachelewa kwenda shule. Enda next.
Sawa mama. Next. Kilo 1 ya sukari, 1 kilo sugar.
Hapo kwa 1 kilo shuka pitisha laini kubwa. Futa hiyo kitu, andika hapo 2 spoons. Vijiko 2 ya sukari. Sukari ni expensive, siwezi peleka kilo 1 shule. Wangeandika chumvi, ningepeleka hata kilo 2.
Next mama, wameandika 5 eggs of chicken, mayai 5 ya kuku.
Ati mayai 5. Weka hapo X. Next.
Sasa mama, nikishaweka X inamaanisha utanunua.
Yewena na kirasa, wacha kunigugumia. Nimesema weka X, mimi mwenyewe najua kitu ninafanya.
Sawa, ni sawa mama. Next ni 1 packet of unga, 2 kilograms. Hii nini? Hii packet kubwa ya unga ya ugali.
Hapo wamenikusa kwa roho. Mimi nipeleke unga ya ugali kwa shule. Tena kilo 2. Futa hiyo kitu, weka X. Andika hapo unga ya ngano. Kuna kaunga kalipaki hapa katoko ndo kenye unaenda nako.
Aki mama kweli. Mama, aki hizi vitu zenye umeandika zote hakuna hata kitu yenye umeweka ya ukweli. Mama, wazazi wote wanapeleka hizi vitu wameandika hapa. Wewe mama umefanya tu opposite zote mama. Sasa mimi ticha nitamwambia aje akiona ututu vitu umetupanga panga na kufunga funga hapa mama.
Hao wazazi unasema wao ni wao. Mimi ni mimi. Mimi sio mzazi unaita wazazi. Mimi ni mama Turufosa. Mimi ni mama yako. Kwa hivyo kama utapepa shauri yako.
Kweli tu kweli mama. Mama, mimi sibebi ututu vitu, sibebi na siendi shule, siendi. Nabaki hapa siendi.
Leta hapa, nipatie hiyo list hapa. Nataka kwenda moja kwa moja mpaka kwa hiyo shule. Wataniambia ni kama duka wanataka kufungua ama ni masomo wanatafuta. Hizi vitu zote wanaitisha wazazi wapeleke shule, wanataka kupeleka wapi? Kama si hivyo, tutakutania mbele kwa serikali.
Serikali gani mama? Pengine ungesema ile yenye ulikuwa unasema ya Moi, lakini hii ya sahi mama, watakulipisha kitambo wakusaidie. Utakuwa umelipa vitu mingi hata kuliko hizi zenye ticha ametuitisha.
Wa? Sasa hii ndio mara nilikuwa nasema nitatengeneza sifuruku tukulie ukali.
Baba ticha hivi, ana fanya hivi. Ruka inda. Tena hivi.
Sasa nitajuako ni nani amekula hizi vitu.
Inda. Ruka inda.
Na niko tu hapa na watoto wawili.
Tena fanya hivi.
Huyu anaweza kuwa tu Turufosa, kala yeye hawezi fikia kwa sufuria hapa juu.
Inda. Tena hivi. Inda.
Turufosa!
Mama.
Ebu kuja hapa. Nani amefanya hii tabia mbaya?
Gani hiyo mama?
Wewe unaona nimeshika nini?
Sufuria.
Mara ilikuwa wapi imeenda wapi?
Mama, mimi sijui.
Ujui na tuko tu hapa mimi na nyinyi. Unataka kusema kuna mtu ametoka nje akakuja akachukua maragwe kwa sufuria na ndio nilikuwa nimepanga mkule nayo ukali.
Pengine hata ni pusi tu mama.
Turufosa.
Eh?
Pusi itapanda hapa juu ya kasi. Ifunue sufuria, ikule maragwe, tena ifunike vizuri. Hiyo ni pusi ya miguu 2 ama pusi ya miguu 4?
Mama, sio pusi tu ya kawaida ya miguu 4 yenye nakujanga hapa ya black and white.
Wacha kunipima pangi yangu Turufosa. Ebu fanya yako hivi, nimeona kitu hapo. Fanya hivi. Hizo ni nini? Si ndio naona yako hapo makanda za maragwe kwa meno yako.
Mama, kweli si mimi. Si mimi mama.
Si wewe na ni nini si kwa meno yako? Unataka kusema hizi sio maragwe?
Mama, Ni kideri nimekula kwa kina Shiko.
Nini?
Hata ulizako Kalayo ama uone mdomo ya Kalayo.
Uko sure nikienda na wewe kwa kina Shiko, tutapata wamepika hiyo kideri?
Mama.
Tunaenda huko saa hii. Sipendangi tabia kutumbukiza mkono ndani ya masufuria kuonja onja chakula imepaki. Na nikipata hawachapika kideri Turufosa, leo ninakung'oa meno.
Mama, wacha niende niite Shiko. Juu yeye alinigawia tu kideri kidogo tukiwa tunacheza hapo kwa stairs. Wacha tu niende nimuite.
Turufosa. Ni nini umejikunja hapo?
Olwala, wewe ni mgonjwa? Wewe tu upatikane sahi kwa nyumba umejikunja hivi. Pengine usikii vizuri.
Mama, mimi niko poa, ni vile tu watu huko nje wananibo.
Wanakubona nini?
Si tulikuwa tunacheza hii game ya kuruka kamba. Alafu wakina Kevo wakakuja hapo, wakaanza kusema ati mimi ni Lulu alafu Kevo ni Hassan.
Ati Dulu na Hasadi. Sasa hizo ndo kusema nini?
Si Dulu mama. Lulu. Lulu na Hassan. Hawa watangazaji wenye wanatangazanga kwa Citizen TV.
Na sasa hata Kevo akisema ati wewe utakuwa Lulu na yeye Hassan. Sasa hapo ni shida kweli. Na si unasemanga ati ukikuwa mkubwa unataka kukua kama mtangazaji Lulu. Tena sasa wakikwambia unakasirika.
Mama wewe kushika tu rada ndio inakuanga shida yako. Si unajuanga Lulu na Hassan ni bibi na bwana.
Oh, kweli. Kwa hivyo umetaka kumaanisha ati Kevo amesema nini?
Si amesema tu hivyo mama. Sasa unataka nirudie ndio unipige?
Kukupiga kwa nini tena?
Si kwa sababu Kevo amemaanisha tabia mbaya ati mimi nikuwe rafiki yake. Na hiyo si mzuri mama, mimi bado ni mdogo.
Kama unajua wewe bado mdogo, kwa nini unacheza na hii grupu mbaya? Nilikuambia grupu ya akina Kevo, akina Musyoki, akina Manu. Toka huko, achana nao.
Mama, si wenyewe ndo wanakujanga mali tunachezeanga na akina Shiko.
Enda ambia Kevo unajua wewe ni Lulu lakini hujafika kuitwa wa Hassan. Turufosa,
Yes mama.
come give me water.
Haya, mama, you are back.
I'm back. But the market is very poor.
Kwani what is wrong mama?
Things are very expensive.
Oh, ndio hii maji mama.
Sit there, I have some things for you here.
Wow, which one mama?
Sit down. Wacha kihelehele kama pipi ya sub chief.
Sorry mama.
This one is your dress. And Turufosa, before wearing any clothes that I buy for you, make sure you take baths before wearing them.
Yes mama.
Unanisikia?
Nimesikia mama.
Yes, that one you'll be going with it in the church. I have here another skirt. Look at it.
Hi mama.
Eh? What is the problem?
But mama, they are very big big.
Big, big. Are you small?
Yani, mama, ni size kubwa kubwa. Hizi zitaniangukamo tu.
Yes, they are the good ones. I buy these big clothes, you grow with them.
Yes.
You want me to buy small things that you will leave tomorrow?
Hi mama. Mama, people will laugh at me.
Which people? Kwanza, go and remove the ones you are wearing and wear this one. It is either you choose to wear these ones or walk naked. Wakati ni huu wa kubarikiwa.
Mother wa mine.
Yo, zamuni yangu sasa kupokea.
Haya. Mama, kwani mnaenda sai?
Vile niko hivi ni kutoka natoka.
Alafu mama, sasa rada.
Randa sasa tena nitoe wapi? Kwani mtu anaendanga kanisa na randa?
Mama, shikanga rada, shikanga rada haraka mama. Yaani namaanisha form.
Fomu gani mama yangu? Kama uko na kitu si useme kabla nitoke.
Mama, si unajua tu hatujakula kitu. Sasa tutafanyaje hiyo mambo? Tujaze tumbo.
Turufosa.
Mama.
Najua mama yangu amuchakula kitu. Lakini kuna pesa pato natekea asichaingia, lakini sikifika hivi lazima mtakula.
Na mama, sisi pengine zitaingia kama bado uko church ama mnarudi saa ngapi?
Kuna kitu kwanza nataka ufanye.
Gani mama?
Nilikuwa nataka hivi Turufosa. Unajua leo kuna wageni kanisa. Sasa nataka niwache hii Biblia iwe ni kama nimesahau. Alafu vile naenda kanisa, utaimu ni masaa ikisonga songa kidogo hivi, ukuje na karayo ujifanye unaniletea Biblia nimesahau. Najua hiyo masaa yenye utakuwa umekuja, utakaa hapo, alafu watu wakianza kukula, tukule pamoja na nyinyi.
At least mama, minyoo zilikuwa zinapigana kwa hii tumbo mpaka zinafanya tumbo inaniuma. At least, umefikiria mama, umefikiria kama mama 10 wa akili.
Na Turufosa, uhakikishe umevalisha mtoto nguo mzuri. Hata wewe uoge na uvae vizuri. Msikuje huko kama mmeparara, watu wajue tu mmekujia chakula. Unanisikia vizuri?
Mama, nimesikia.
Na usikuje mapema, wewe nakujua.
Mama, sasa Nitajuaje saa?
Utatoka nje uangalie jua. Kakifuli kako kakiwa katoko kanatoshana na wewe. Ujue hiyo ni saa 6 na ukimbie mbio ukuje na mtoto. Kwani hujamaliza kukunywa chai? Unajua tunachelewa.
Gai, mama.
What?
Kwani tena meeting ya shule unavaa tu hizi nguo?
Sasa unataka nifuale nguo gani?
Mama, si uchenji tu hata nguo yoyote. Si uko tu na manguo huko ndani.
Turufosa.
Eh?
Ni nguo ndio inaenda meeting ama ni mimi myself?
Lakini mama, si unashindianga tu hii nguo moja. Kila wakiitisha meeting ni hii tu. Sijui wapi ni hii tu. Mama, si hata watu watakuita jina ya nguo moja. Si uchenji tu.
Hata waniite nguo moja, wao ndio wananinunulianga. Si ninanunuanga na mapesa zangu mwenyewe.
So hivyo mama. Mama, mimi natamani tu ukuweko tu smart kama wazazi wengine. Ndio hata tukifikako tu kwa shule mama, at least nasikiako tu raha kwa roho yangu.
Kuna kukua smart ingine kushinda vile nimechitungilia hivi. Hebu ona viatu, Ona ni vile nimeweka tu socks. Ona ka dress kangu kareti vile kameingiana.
Mama, uko tu na manguo lakini hutaki kuchange. Wacha basi mimi nitangulie niende, wewe utanifuata nyuma.
Wale, ati unatangulia kwa sababu ya mdungo. Enda pasi. Na nikikosa kufika, usilalamike. Turufosa.
Eh, mama.
Leo mnatamani kukulako nini?
Eh, mama. Chapati na nini na kuku. Eh, chapati na kuku mama.
Sasa kuna kitu nataka tufanye.
Gani mama? Mama, kwanza si ungeleta hizo pesa. Nikimbie kwa duka nilete unga, ukandange, tukifanya hizo vitu zenye unasema.
Eh, wachanga tu kukimbiza akili mbio kama gari za magendo. Si ungoje mtu kwanza akuambie.
Pole mama.
Aa, hujakosa mama yangu. Hebu songa hapa karibu kwanza. Songa hapa tu karibu nikwambie. Sasa nilikuwa nasema hivi Turufosa, mimi sina pesa. Nataka tupate pesa kutoka kwa papa yako. Na sasa kitu tufanye, nataka uchukue hii simu. Wewe ndio utakuwa unaongea na baba yako. Ukimupigia simu, mwambie maneno mingi, umtanganye wanataka vitu shule. Umtanganye mama ni mgonjwa amelala tu hapa kwa kiti tangu jana usiku hajamezako dawa. Umwambie tu vitu mingi mingi zenye zitafanya atume pesa. Ni sawa Turufosa?
Mama.
Eh?
Na baba ukimwambia mambo na shule, anaulizanga ati total ya pesa yenye inataka hizo vitu ni ngapi. Sasa akiuliza total ya pesa, mimi nimwambie ni ngapi?
Useme 2000.
Sawa mama. Na akisema ati nikupatie simu uongee na yeye.
Umwambie niko kwa bedroom nimelala hata sijielewi. Wewe uko kwa sitting room.
Sawa mama, mpigie basi niongee.
Si ashike simu bani.
Halo, mambo dadi. Dadi, credit ya mam ni kidogo, iko karibu kukatika. Wacha tu nikwambie vile wametuambia shule. Sina viatu, sina watercolors, sina set, sweta yangu ilipotea. Wanataka balance ya school fees. Alafu dadi, mama pia ni mgonjwa, amelala hata apumui. Tuma pesa tu, nini, niende nimtafutie dawa. Alafu baba, hata gasi yetu, gasi imeisha, hata sijakula lunch.
Sema mosquito imekuuma macho hata uoni, atume pesa ya neti.
Dadi, mosquito pia iliniumako macho hata sioni. Gani ingine mama?
Mwambie daktari alikukataza kukula githeri ya shule ati tumbo inafura. Sasa akutumie pesa ya mwezi mzima ya lunch ukulange kwa hoteli.
Dadi, alafu mama. Mama. Nipeleke kwa nje mama. Mama kweli. Nipeleke kwa nje kususu mama. Mama kweli si uamuke, nimekazwa mama.
Ei, ni nini unanidengeia dengeia wewe? Wewe hata hujui mtu ako kwa ndoto ya ngapi na unamdengeia dengeia. Unataka nini?
Si mama, ulikuwa umekataa kuamka ndo kwa maana nimekutingiza tingiza. Nipelekeko nisusu mama.
Eh, inje saa hii usiku wa manane?
Eh, mama, aki mama nimekazwa na mkojo.
Aya, tangulia mbele basi.
Eh, mama, mama Si ukwe mbele.
Sasa ukiogopa mimi ndo nitakosa kuogopa. Kama utaki basi rudi ulale, wache kunisumbua.
Ai mama kweli. Mama wewe si ni mtu mkubwa, mimi ni mdogo. Ai.
Ulisikia wapi ati mrosi anachuanga mtu mdogo ama mkubwa? Hmm? Ebu inama hapo chini, furuta hiyo mkebe susu hapo ndani.
Ai. Asante mama, at least mkojo ilikuwa inanimaliza.
Songesha na hiyo saidi ingine. Unaweza mwaga mkojo ati mwagike kwa marasi. Na usijaze. Kumbuka hata mwenzako mimi niko.
We ICC, tafuta lika yako. Mimi si lika yako. Nataka kama ni lika yako, mimi hatukusoma na wewe. ICC anasema nimeiba kiwanja mimi. Kiwanja title deed ya 1980. Ikatoka 1992. 93 niko ndio nimetoka jela. Ikatoka 1999. Nikainunua 2004. Unasema mimi ni fake. Fake ni mama yako. Don't bring nonsense to me. Kama ni mwizi ni uliza CBK. Na wewe ACC, enda kwa land. Mimi sipatiwagi title deed. Mimi sipatiwi title deed.
Turufosa. Turu.
Mama.
Endako kwa kina Shiko jifanye kama mwenye unaenda kucheza huko. Kuna kitu nataka uniangalilie.
Kitu gani mama?
Nimeona Mama Purity akiingia huko. Najua wanaenda kunisengenya. Sasa nataka uende ujifanye kama mwenye unacheza, lakini masikio uweke nde. Usikieko kama wanatacha china yangu.
Mama, mama na wewe. Si pengine tu ameenda biashara zake.
Biashara gani na wameenda kunisengenyako?
Na mama, si pia wewe unamsengenyanga?
Ulishawahi niona nikimsengenya wapi?
Mara mingi mama, si unamsengenyanga na huyo tu mama Shiko. Na hata pia mimi. Si unashindanga ukimtajataja hapa tukiwa na wewe.
Sasa utaenda ama utaenda?
Wacha niende mama. Na sasa kama anakusengenya mtapigana?
Wewe enda mahali nimekutuma. Mahenga tumbafu.
Ni sawa tu mama, lakini hapa naona mtu mmoja atapoteza meno.
Onako huyu mtoto. Kama si Mungu kuwa upande wangu, adui zangu mimi wangenimaliza. Kama si Mungu kunitetea mimi mbele ya adui zangu, wangenimaliza, wangenimaliza. Oh, wangenimaliza. Nawaambia leo ni kuchipamba, kuchipamba.
Mama, hizo ni nini?
Wewe umeona ni nini hizi? Si ni chakula? Si tuko huko picnic?
Gai mama. Mama, mi hata nilikuwa nadhani pengine umebai makeki, masoda, machipo, makuku.
Wewe kaa utulie. Nakwambia leo tunachipamba, tuko na vitu fulifuli hapa, acha kwanza nitoe zingine. Hii tunatelemusha nayo. Leo ni kukula na kushiba, tukimaliza tupikwe na mahewa na turudi kwa nyumba.
Mama, mi hata nilikuwa nadhani ati tunaenda huko kama penye Wanapelekanga watoto wanachorwa, wanazunguka kwa zile mavitu kubwa kubwa, wana swim, wanaendeshwa na tumagari.
Unasema zile ma roundabout zenye watoto wanapanda alafu zinawazungusha juu hivi.
Eh, hizo mama.
Hizo tu.
Si ndio mama?
Siku moja nitawapeleka huko, alafu hata mupande na nini inaitwanga ache ile overfly, zile overfly na mnasunguka mnasunguka mnasikia yako vizuri.
Mama, hizi hata hazileti shangwe. Sasa hata watu tu, mtu akuje tu nini aone ati tunakula tu hizi mapuoni na nduma na juice cola. E mama.
Onako huyu mtoto kama ushipi umekula ati asileti shangwe, si usipikishe makofi pasi silete ndelemo.
Wewe, ewo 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 ewo, mother wa mine.
Yo, na ni nini umefurahi hivyo?
Mama, si huyu Mungu wetu anakuanga mzuri.
Tena sana. Umeokotako ngapi Turufosa?
Eh, kuokota nini mama?
Ah, wacha kushauti. Songa hapa kwanza. Umeokotako pesa ngapi?
Pesa gani mama tena?
Wewe huanga ufurahi hivyo bure. Najuanga tu ukikuja uko na furaha, lazima unakuanga na kafomu. Lazima umeokotako kapesa Turufosa.
Hapana mama. Mama, mimi nimefurahi. Nini nimekutana na anko. Alafu akaniuliza ati mmefunga shule? Nikasema eh. Ulikuwa namba? Nikamwambia namba yangu. Alafu akasema ati you are a bright girl. Ukimaliza shule nitakupeleka college ama university ama nitakutafutia kazi. Soma kwa bidii.
Sitaki nicheke. Anko tu huyu wako mumocha ama anko mukani?
Eh, mama, huyu tu Anko Shimanyula.
Eh, Turufosa.
Eh, mama.
Pengine kama atakuwa wa kwanza kukusaidia. Lakini mimi kitu najua hii maisha.
Eh, mama.
Relative wako yeyote asiwahi kukuambia kitu na ukaweka kwa akili na kwa roho.
Eh, kwa nini mama?
Hakunanga watu wa promises za uongo kama marelative Turufosa. Sisi hata tulikuanga tunapromisiwa pailo peni ya 10 pop, lakini tunaionea fyu sasa. Mtu anakuambia maliza shule, nitakupeleka sijui kasi, nitakupeleka college, university, lakini ukimaliza hata simu zao peke yake hawatashika ukipiga simu. Eh? Mtu ako Nairobi anakuambia unatakako viatu kani? Sa hiyo mimi nachipwengula, natakako sapulu, natakako sijui saleti, mara sarachari, lakini siku anakuja macho anakukodolea, hata unaweza ogopa kumsalimia. Mwingine atakwambia oh, nilisahau, kesho naenda market, unataka gani hizo? Sa hiyo tena unarudia nilisema sapulu. Kesho yake ukienda unapata hiyo ndio siku mtu alipanda gari akirudingi Nairobi.
Eh, mama, ukoko serious?
100% surety. I am telling you the truth. Mimi kitu nasemanga Turufosa.
Yes mama.
Nikiwa bado niko hai, wacha tu mimi mwenyewe ning'ang'ane na nyinyi.
Eh, mama.
Eh? Ning'ang'ane na nyinyi nitembee uchi tulale njaa, lakini musome na mufike mahali nyinyi mnataka kufika, ndio msemange mama yangu kweli alifanya kitu. Lakini hii mambo ya kutegemeanga ma promises za marelative, wachana nayo.
Eh, mama. Na kwa nini mama wanafanyanga hivyo?
Hiyo ni kitendawili hata ilishinda mababu zetu kutegua. Turufosa,
Ye mama.
kwani bado ukoko hapo?
Eh, si niko hapa mama.
Kwani bado hujaenda?
Kuenda wapi mama tena? Mimi hujaniambia niende mahali.
Wacha mchezo. Sijakwambiako uende uchungulieko kama mama Protas amefunguako kibanda.
Ah, mama. Kusema tu ukweli mama, hujanitumako mahali. Hujaniambiako niende mahali.
Sawa, wacha hizo vitu unafanya.
Eh, mama.
Telemuka chini mbio. Enda uangalie kama mama Protas amefungua kibanda. Enda uchungulie.
Huyu fundi wa kushona manguo mama.
Si ni huyo ndio mama Protas ama unajuako mwingine?
Ah ah, nimeuliza tu mama.
Na ukipita hapo, jifanye tu kama mtu mwenye hana shughuli.
Eh, mama.
Usisimame hapo na kumwangalia sana. Ufanye asomeko lata yako. Pita tu shwi na tena urudi shwa.
Lakini umake sure macho yako imeangalia kama ako ndani. Unajua huyo mwanamke tangu nimupelekee kitenge yangu kushona, ananiambiangako tu kucha kesho, mara sijui kucha next week, mara sijui fanyako nini, mpaka nimechoka, I am giving up. Kwa hivyo leo nataka nimkamate.
Kwa hivyo mama, unaenda kumkamata na polisi?
Hapana, si mimi mwenyewe naenda kudealment na yeye. Naenda kupepa hiyo mashini yake kama leo hata nipatia nguo yangu.
Na mama, ulikuwa ushamlipa?
Utalipaje mtu pesa zote kabla cha kumalizia kushona nguo? Unajuako vile huku nje watu ni wakora.
Na mbona fundi wa nguo na wa viatu wako laini moja? Ni waongo na wakora. Kwa nini mama?
Wewe unasemako tu fundi wa viatu na wa nguo. Umesahau hata fundi wa redio na wa TV. Kuna fundi wengi wakora huko. Mimi mtu na pilifu peke yake ni fundi wa kinyozi. Unakaa hapo mnamalizana na inaisha.
Sasa niende mama?
Sasa unangoja nini? Hata sasa ungekuwa umeshafika umerudisha ripoti, nimeenda nimepepana mashini.
Ngako.
Turufosa.
Mama.
Bring those legs here.
Yes mama.
Unatoka wapi Turufosa?
Kwa kina Manu na Shiko mama.
Turufosa.
Mama.
Nakuuliza one more time, unatoka wapi?
Mama kweli, natoka kwa kina Shiko na nini kwa kina Manu.
Turufosa, unanipimanga pangi, unaniona kama mimi ni kubongo bongole ya kutanganya tu bure, si ndio?
Hapana mama.
Kwa Kasendio kwa kina Manu na Shiko Turufosa.
Mama, ni nani? Ni Shiko? Shiko ndo alituita na Manu. Akatuambia ati Kase ako na nyama ya mbuzi mingi. Ati twende huko tudoe.
Turufosa, unajua mali akili yako imefikia ndo yangu inaanzia. Unanionanga tu mimi ni sumpukuku wa kukucha kupima pangi, si ndio?
Hapana mama. Mama pole. Mama ni Shiko tu ndo alifanya nikaenda huko kwa anko. Mimi hata singeenda.
Turufosa, unajua anko zako?
Mama. Nawajua mama.
Na huyu mwenye unaniitia ati anko, Kaseni anko wako kutoka wapi?
Anatokanga Ukambani.
Nyenye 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 nyenye. Na nakirasao. Wacha nikwambie Turufosa. Hii tabia yenyu ya kuitanga kila mtu anko anko. Bora muone tu mtu mwanaume mupapa mnaanza anko anko. Nitakulima na nikufunje mapua. Hii tabia kuingianga tu kwa nyumba za watu ati anko anko. Siku moja au anko atapatilika kuwa wanyama kwenyu. Mtabaki mnalishwa machakula simoshewa ndani ya pesheni zenye zinakucholewa ndani. Wacha nikupate tena.
Mama pole.
Wacha kuniambia pole na umeshapanga manyama ndani ya tumbo. Odiero. Turufosa.
Yes mama.
Look at there. Is that our pastor?
Which one mama?
Ah, see that person with a yellow suit. You mean you don't see him?
Aya, kweli mama ni yeye. Is our pastor mama.
Why? I am finished. And today I did not go to the church. So I want to cover myself. Don't say that I am here.
Leave alone going to church mama. You also have a skinny tight.
Close that your big mouth. Just focus. Eh? Don't look at me. Look at them. I don't want them to know that I am here.
Mama and you. When I look at them, they will know we are here. Si ndio watajua ati tuko hapa. Better, heri, I just face this side.
Which side?
See this side, mama. I just look there. We don't look at them. Then we pretend that we did not see anybody. Yes, we pretend that hatujaona mtu.
And close your mouth. Don't try to talk. They will know that we are here. Unanisikiako Turufosa?
Yes, mama.
Ufunge hiyo mdomo. Usijaribu hata kutoa sauti. Watajua tuko hapa.
Na mama, how shall we know that they have passed and gone? Tutajuaje ati wameshapita wameenda?
Why? The reason being what?
See, mama, me, I am facing this side. Aya, you are facing that side. And they are passing behind. So wanapita nyuma.
Stop shouting. Ongeanga pole pole.
You will be peeping. Utakuwa unachungulia uone kama wameshapita.
Aya mama, they are coming. Face that side. I also face this side. Don't talk.
Even you don't talk. Just use your eyes.
Okay mama, they are moving closer. Wanakaribia.
Stop looking them too much. Wacha kuangalia tu hivyo sana. I've told you people people small small. Ah.
Okay mama, speak slowly. Ongea ongea pole pole. Ndio hao wamefika hapa nyuma yetu, but they are really looking at you. Wanakuangalia ni kama wamekushuku.
I have not told you to speak. Sijakwambiako uongee. I have just told you to peep until they pass, then you tell me.
Sorry mama, I was just giving you update.
Turufosa, si unyamazeko kwanza wa watu wapite. Just keep quiet until they go. Why are you still talking?
But mama, they are really looking at you.
You step down. Kanyagia, unatakako sasa nifanye nini? Let them look, they will just pass and go.
Mama, I want you to see how they are just looking at you. Hebu jaribu tu kuangalia uone vile wanakuangalia.
Now you want them to see my face and I am hiding.
You time them mama, when they don't see you, then you check.
Let me look them and see. Turufosa,
Hey mama.
Kwani bado hujamaliza? Umeenda kukuniako ruhoba?
Hey mama. Si ndio nimeingia tu nini kwa choo saa hii.
Fanya haraka, kwani ni usi unatoa? Mimi ni sita kungojea hapa mara mingi. Pia mimi nataka kuingia kwa choo.
Mama wewe si ni mtu mkubwa. Siingie tu hata kwa msitu.
Kwani waliandika wapi ati mtu mkubwa ndo anafaa kuachilia mzigo kwa msitu? Wewe kwanza ni mtoto mdogo. Watoto wadogo hata mnafaa kuchimba shimo pale kwa shamba. Toka nje enda umalizie pale kwa shamba. Mimi nataka kuingia.
Mama basi nipatie tishu.
Tishu gani?
Si tishu mama, ya kwenda kwa choo.
Wewe vile ulichua wanaingianga na tishu kwa choo, ulikuwa wapi kuingia nayo?
Mama wewe nipe tishu.
Aya, ngojea basi. Shika ndio hii.
Matawi mama.
Nini? Hizo ndo tishu za ushako, onako huyu mtoto. Turufosa.
Yes mama.
Turufosa.
Yeah mama. Si ndio huyu mimi?
Nileteko hiyo mawe ya kusukua mguu nachelewa.
Mnaenda wapi mama kwani?
Ah, wewe leta mawe, wacha maswali mingi kama watu wa census. Si tunaenda pale kwa ile mazishi ya nani? Ya yule mpapa alikufa pale ng'ambo.
Mama na kukula. Mama yani hakuna hata nini inaweza kupita. Sherehe unaenda, buswiti unaenda. Hata hii mazishi pia najua tu ni kukula inawapeleka.
Uko na akili ingine ama ni tu akili yako ndogo yenye unafikiria hivyo? Mimi kuenda matanga si ati naendanga kukula. Kwanza hata kitu inanipeleka huko. Ndio kwa maana unaona nang'ang'ania mapema. Amuka kwanza hapo ende uangalie kama ule mama nani. Mama nani kama amemaliza, ule wa pale, ule jirani wa pale kando ya sub chief. Ende umuulize kama amemaliza tuende mapema. Mimi kitu inanipelekanga huko ni kusikiako tu hiyo ushuhuda, hiyo buloli. Ndio kitu inanipelekanga mapema kwa matanga. Kwani lazima nikule huko?
Mama leo ndio naonako tu ati mnaenda mapema. Nyinyi mnapendanga tu kwenda kukula huko. Hakuna kitu ingine mama. Ni mama mgani huyo mama unasema niende nikuitie? Ama mama ke nani? Mama ke Otis.
Huyo mama Otis hapo kando ya sub chief, ende mwambie tunachelewa hata.
Sawa mama, wacha nikimbie tu mbio niende.
Ona Turufosa.
Yes mama.
Nisongeshe kwanza hizo nguo zangu ndio hizo hapo chini. Nisongeshe hapa kwanza.
Hizi mama.
Rusha hapa. Ah. Sasa hii ni nini unafanyako kweli Turufosa?
Gai mama pole.
Nye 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 nye. Sasa nguo zenye napangako tu kuvaa nikiendako kweli huko Turufosa ndio zenye unarusha kwa maji. Aki kweli sasa umefanya nini? Amuka peleke hizo miguu zako ambie huyo mwanamke siendi. Sasa hiyo chakula imenipitako tu kweli hivi. Kumpafu. Turufosa. Turu.
Eh, mama.
Epu enda ulete chifu, nataka tutengeneze mshereha ya mboga.
Ai mama. Mama, sasa tu kila siku mboga. Mi hata nimechoka na maisha ya ushago. Turudi tu nini tao. Huku mboga, matope. Ai.
Na si upande gari uende. Si unajua njia. Panda gari uende.
Hii mambo ya mboga tu, alafu hata mboga ukarangi mama. Unaweka supu mingi. Mrenda pia unaweka supu mama.
Eh, na si ndio ichitaule visuri. Wewe nilikwambia hapo upigie papa yako simu soli kata.
Mama.
Nini?
Mama kweli. Mama na wewe si umpigie tu.
Sasa so naona. Wewe tangu kitambo unajuanga tu papa yako, mimi nikimupigia simu anadhaningi ni pesa yake nataka kukula. Eh? Lakini wewe ukimupigia hizo pesa zitatoka fyu na kitu unataka tutanunua.
Mama, sasa wewe ulikuwa unataka nimwambie aje?
Wewe chukua simu pigia papa yako. Mwambie kuku imekung'oa meno mbili.
Eh, mama, meno?
Eh, kwani umesikiako nimesemako mapua? Mwambie ulikuwa umelala vile unazoeanga kulala kama umepwang'ula mdomo yote ati ng'e. Kuku nayo ikakuja ikadhani meno yako ni mahindi na ikaanza kugong'ola nde, nde, nde meno tatu.
Kweli mama. Mama, na sasa siku yenye daddy ataona sina mapengo.
Eh, wewe ya huko mbeleni ndo inakusutasuta moyo. Bora pesa zimetumwa tumekulako kanyama kanguruwe. Eh? Hiyo zingine kesi baadaye, hatuwezi shindwa cha kujibu.